Moyoni mwako.
It's you who are making them hard in your heart.
Mtume, baba hapa alikuwa anadaiwa zaidi ya milioni 85.
Huyo
Ndiyo, zimemtesa kwa miaka 3.
anateseka.
Ndiyo, anasema baada tu ya kusikia mafundisho akaacha kuogopa, akaanza kuamini.
Aha. Ndio.
Anasema pale pale akashangaa anapata amani, akaanza kulipa taratibu taratibu, amemaliza deni lote na sasa hivi yeye anakopesha watu.
Hebu tuambie, wewe ndio unakopesha?
Mimi mnaniona hapa nilikuwa nashinda chumbani nimejificha.
Rudia.
Yaani mpaka mtu nimejificha.
Yaani unashinda chumbani
Sasa Ili wasinione.
ili wasikuone.
Sasa baada ya kukaa sana nimeshinda chumbani nimejificha. Watu wanajua hata mpaka napotoa. Nishawahi kutoa ushuhuda hapa. Nilikuwa na madeni zaidi ya milioni 85.
Unajificha ndani.
Najificha ndani. Yaani nikisikia gari inakuja, mimi nakimbia, najua tayari wanatafuta mimi.
Unajua ni wewe.
Najua ni mimi.
Yaani hata kama ni gari la mtu linapita.
Lakini baada ya hapo, wakati nimejificha chumbani, ukaja Bukoba. Ulipokuja Bukoba mtu akanipigia simu akasema acha toka chumbani, acha kujificha, njoo uje Bukoba hapa kwenye kongamano.
Ndio.
Nipo nikakama, akanilipia nauli, nikaenda pale Bukoba. Kitendo cha kusikiza mafundisho, nilipotoka Bukoba sikujificha tena.
Pigia Yesu makofi. Hebu sema sitajificha tena. Aha.
Baada ya kuendelea hapo nikaanza kuonekana kwa watu. Ukatoa fundisho ukasema usijifiche deni, anayekudai mpigie simu.
Ndio.
Nikawa nawapigia simu kila anayenidai.
Unawaambia habari za usiku.
Na habari ukasema, wewe umepatikana lini? Nikasema nimepatikana sasa hivi, siogopi, nategemea kulipa madeni yenu.
Ndio. Acha kuogopa, yatakuogopa. Aha.
Baada ya hapo ndo nikuja, baada ya mwaka mmoja ndo nikaja hapa, baada ya miezi kama 7 ndo nikaja hapa kutoa ushuhuda. Na wani niwahi kutoa ushuhuda hapa, mtu aliyetembea kwa waganga zaidi ya 150.
Ni wewe ulisema hivi?
Ni mimi.
Kwa ndani ya miezi 7 kwa umemaliza deni.
Yani baada nikawa nimemaliza madeni, vitu vyote nilivyovionyesha vyote hapa nikawa nimevirudisha, ambavyo nilikuwa nadaiwa mabenki, nadaiwa watu, vyote nikavimaliza. Sasa hivi yani hata ukiulizia watu wanaogopa.
Wewe ndio unakopesha.
Sasa hivi naokopesha.
Hautakopa, utakopesha.
One borrow, you will lend.
Woo!